Mimi nitakuwa sitaki kuingia kwenye huo mkumbo, labda watu ambao wanafikiri Bocco amepotea au ambao wanafikiri Bocco amerudi baada ya kiwango cha leo. Kikubwa ambacho tulikuwa tunakitamani kukiona kwa Bocco ni hii saini ya uongozi ambayo ameionyesha siku ya leo. Alipoingia kiwanjani ulikuwa unaona namna gani amekwenda kuboost pia confidence ya wachezaji wenzake. Kile kitambaa kilikaa pale kwa maana na ameonyesha maana hiyo, kwa maana ya kuinfluence wenzake warudi mchezoni. Alikuwa na impact kabla hata hajagusa mpira, yeye alikuwa na encourage wenzake na kuwapush warudi kwenye mechi, lakini alipogusa pia mpira, movement zake ulikuwa unaona concentration ambayo yuko nayo ni level ambayo ulikuwa unaikosa kwenye michezo baadhi hapa ya ligi kuu. Kwa hiyo naamini Bocco ni yule yule, anapitia kile ambacho washambuliaji wengi wanakipitia duniani, lakini bado haitoshi pia kusema kwamba alivyofanya leo ndio mwanzo wa kurejea. Tunatamani kuona akiwa na mwendelezo wa ubora huu kwenye michezo ambayo inafuatia. Mwanzoni nilikueleza tofauti ya local competition na hii michuano ya Afrika, ushindani wake ulivyo. Sasa akirudi huku kwenye local competition, tunatamani kuona hiyo concentration ambayo alikuwa nayo leo, ari ambayo alikuwa nayo, morali, uongozi auhamishie pia na huku, kabla hata hajagusa ule mpira, namna gani anaweza kuencourage wenzake kuingia kwenye mchezo kuhakikisha Simba wanapata matokeo chanya.